Ni sehemu ya mazoezi ya mafunzo ya awali ya kijeshi kozi ya kuruti kundi la 39 la mwaka 2020 katika shule ya mafunzo hayo ya RTS Kihangaiko eneo la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo jumla ya askari wapya 3238 wanahitimu mafunzo haya ya miezi 6 kwa gwaride maalumu ambalo kwa mwendo pole na ule wa haraka linapita mbele ya mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo, ambaye pamoja na mambo mengine amewataka vijana hao kutojisikia vibaya kwa wazazi wao na walezi wao kutojumuika nao wakati wa kuhitimu mafunzo hayo kutokana na tahadhari ya ugonjwa wa korona.
Baada ya kuingia nchini ugonjwa wa homa ya mapafu, jeshi tukaomba tusifunge vyuo na shule, na hii ni kutokana na unyeti wa ulinzi wa nchi yetu, na hasa kwa kuzingatia kwamba endapo wananchi wataelemewa na ugonjwa huu, wanajeshi lazima wawe mstari wa mbele.
Ninakumbusha kutokuchagua kazi na sehemu ya kufanyia kazi. Yaani ndio nione ni changamoto ambazo zinatukabili, nikaona hawa ni bado ni msingi, kama ni nyumba ni msingi ndio tumejenga wa jeshi kwa kada ya askari, ili waondoke nalo kwamba katika mkataba ambao wamesaini wamesema niko tayari kufanya kazi mahala popote.
Ujasiri ambao tumepewa na wewe mwenyewe pia na Mheshimiwa Rais kwamba tuchape kazi. Kwa hiyo tumechapa kazi kweli kweli mpaka tumefikia siku ya leo. Mimi mwenyewe binafsi napenda kushukuru wafadhili wa jeshi kwa kuja kuifunga hii kozi, kwa sababu siku zote tumekuwa tukisoma salamu za mkuu wa majeshi, hasa leo utazitamka mwenyewe.
Kutoka hapa katika shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko eneo la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Doto Kadoshi, ATV saa 1.